Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na nasema karibu kwenye taarifa zetu za Kumbukizi mwaka 2017. Kumbuka kwamba ni taarifa ambazo zinaangazia matukio ya mwaka wa 2017 hapa KTN News. Jina langu ni Nicholas Wambua. Mtazamaji, tunaanza na hii taarifa kutoka maeneo ya Nyanza ambapo takwimu za utafiti zinaonyesha kwamba asilimia 51 ni maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, ambapo wanaoambukizwa sana ni watu walio na kati ya miaka 15 hadi miaka 24. Hebu tazama taarifa ifuatayo.
Katika kaunti ya Bungoma, biashara ya kuuza ngono imeshamiri kwa miaka kwenye barabara ya Nairobi Malaba Kampala. Tukiwa mjini Bungoma, tunakutana na mojawapo ya wauza ngono kwenye mkahawa mmoja.
Mimi ni muuza ngono ama huwa tunasema saa zingine ni female sex worker.
Waendesha malori ya masafa marefu wamekuwa wateja wa kutegemewa kwa muda.
Wanaangalianga hizi age ndogo ndogo kama kwa club, anamchukua anamwambia twende, takupea 5,000.
Mwingine anakulazimisha ufanye mapenzi na yeye bila mpira, kwa sababu sasa mko kwa room na mko watu wawili.
Ukiprotect hautaambukiza magonjwa, ama for example if you are already infected huta reinfect mwingine.
Takwimu za Baraza la Kukabiliana na Ukimwi nchini NAC kabla ya miaka 2013 na 2014 zilinakili maambukizi mapya kila mwaka yakiwa chini ya watu 100. Kuanzia mwaka 2015 wakati utafiti wa punde zaidi ulipofanywa, idadi hii ikawa maambukizi mapya zaidi ya 1100, ongezeko la asilimia 1000.
It's alarming because it's an infectious disease.
Iwapo tutalaumu waendesha malori, ni kipi kilichobadilika? Matrela haya yamekuwepo kwa zaidi ya miaka 30, kasi ya maambukizi ikikosa kubadilika.
The major stopover of these trucks was in Malaba, Malaba border. Bukembe is a new center for trucks. If you go there at night, you're going to realize there's a lot of activity among the truck drivers and these commercial sex workers.
Mara nyingi huwa hawajitokezi hadharani, lakini katika kuling'amua fumbo la kwa nini kuna maambukizi ya juu ya virusi vya HIV, tunazungumza na wanaume ambao huwa wanafanya ngono na wanaume wenzao. Idadi ya wanaume wanaofanya ngono na wenzao si bayana, japo tafiti kadhaa zaashiria ngono ya aina hii ina hatari kubwa zaidi ya maambukizi ya HIV kuliko ile ya wake kwa waume.
Kwa society sasa, kama sisi huku hivi nyumbani hawajajua, kwa sababu najua ni bado stigma iko, lakini sasa tunajaribu kwa kuwatoa kwa hiyo stigma ya unamwambia huyu mtu amezaliwa hivi.
Upande mwingine unakisia kuwa huenda ongezeko la taasisi za elimu ya juu limeleta idadi kubwa ya vijana ambao huenda msukumo wa hali ngumu kiuchumi au ujana wao umechochea kushiriki ngono na kuchangia ongezeko la maambukizi maeneo haya. Hata hivyo, changamoto zipo.
Wengi wetu, mimi nikiwa mmoja wao, huwa tunapitia hiyo stigma na tunahimizana ku overcome hiyo stigma.
Kaunti ya Kakamega pia imerekodi ongezeko la visa vipya vya maambukizi ya virusi vya HIV. Tunazungumza na baadhi ya washikadau kutueleza ni yapi wanadhani yamechangia katika hali hii ya mambo.
We actually had 6,123 new cases of HIV. We have a few factors that are contributing to that. The main one being that we have actually increased our coverage of testing.
Matumizi ya madawa ya kulevya, unyanyapaa, biashara ya ngono na ujio wa taasisi za elimu ya juu vimeangaziwa kuwa huenda ni vichocheo vya ongezeko hili.
With the MMUST, Masinde Muliro and Sigalagala being upgraded to a national school, the influx has gone up, and these are still the young age that are very active in sex, and that is also contributing to our high numbers.
Living positive, it is not something that somebody wishes to. The drug burden, even if somebody gets to be positive out of the social life, it is something that somebody shouldn't be stigmatized.
We actually like make a tree Of the number of partners this particular client has. And from that, we privately follow up the partners that have been listed by this individual that turned positive. And through that, we have been able to identify so many clients.
Ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, matumaini ya wadau kwenye vita hivi ni kuwa ukimwi utakabiliwa hatua baada ya nyingine. Mark Namaswa, KTN News.
Ni nadra sana kupata watoto wanaozaliwa na vichwa vidogo ama ukipenda kwa lugha ya Kimombo microcephalus. Lakini kama anavyoripoti Agnes Penda, basi maeneo ya pwani yanaongoza katika idadi kubwa ya wale watoto wanaozaliwa wakiwa na hii hali. Hebu tazama taarifa yake.
Lea ni mtoto aliye na furaha, ndiye aliye na jukumu la kuwachangamsha wenziwe darasani wanaposinzia mara kwa mara. Ni mdogo katika kimo kama wengi katika darasa hili, lakini Lea ni msichana wa umri wa miaka 14. Hali ya kuwa na kichwa kidogo na mwili mdogo inayofahamika kama microcephalus alizaliwa nayo. Wazazi wake walimleta hapa shule ya malezi ya Sahajanand mjini Mombasa alipokuwa na miaka 10 angalau apate mafunzo.
Alikuja hata alikuwa hawezi kuongea kabisa, lakini sasa at least anaweza akaita teacher, akaita wenzake majina, hata kama hayaeleweki vile,
Lakini amepiga hatua.
Lakini Lea amepiga hatua, hata tunafurahi.
Licha ya kuwa watoto walio na hali hii hawana uwezo mkubwa wa kiakili, Lea ameweza kufanya machache makuu. Ndiye gwiji wa lugha ishara hapa.
Amezoea kukaa na watoto wa sign language. Vile wako pamoja, kwa hivyo anaweza aka sign. Ndio maana unaona mnaongea na yeye na ana sign.
Taasisi ya Sahajanand jijini Mombasa inawafunza watoto wa ulemavu huu na vilevile aina nyingine za ulemavu. Watu waliozaliwa na microcephalus wana ubongo mdogo ambao hauwezeshi kushika mengi darasani.
The growth starts off normally, lakini inafika mahali ina stop. That growth stops. So as it stops, it means all other avenues, all other areas of development are impaired.
Mwalimu Sheila anawafundisha wanafunzi wake kwa kutumia mifano hii. Ni njia inayotumika kuwafundisha walio na uwezo mdogo kiakili.
Most of them utapata the language development pia. Hali ya kuzungumza si ni wachache utapata wanaongea vizuri, but kwa wale niko nao darasani ni mmoja, wengine wote hawana hiyo speech. So even kuelewa kwamba huyu mtoto ana shida fulani, maybe learn to the behavioral changes.
Microcephalus husababishwa na kutokuwa na ubongo wa mtoto, aidha anapokuwa katika nyumba ya uzazi na hata anapozaliwa. Magonjwa ya virusi kama vya Zika ambavyo husababishwa na mbu, lakini katika baadhi ya sehemu ulimwenguni, kemikali kama lead, mtoto kutopata lishe bora, unywaji wa pombe kwa mjamzito, mtoto kuanguka ama kuumiza kichwa baada ya kuzaliwa na athari nyinginezo kama vile athari katika uti wa mgongo ni sababu zinazotajwa na wataalam za kuleta microcephalus.
Hawa wakina mama inapenda akiwa amekuwa mjamzito, tafadhali aende kwa kliniki, aende kwa hospitali afanywe kliniki mapema ili awe anaweza kupatiwa mawaidha ya kupata lishe bora.
Akina mama pia wakitakiwa kujifungua hospitalini, lakini iwapo mtoto ameshazaliwa na hali hii,
Let them go to the hospital, they will be advised, they will be given some medication so that this disability cannot be so much severe.
Watoto walio na ulemavu huu wa microcephalus wanaweza kuwa wasiwe na akili nyingi darasani, lakini nje ya darasa wanaweza kufanya vyema zaidi. Hizi ni baadhi tu ya shughuli zinazoonyesha talanta kwa wanafunzi hawa wanapokuwa wanajifunza mengi kama kuunda shanga, mafunzo ambayo baada ya masomo yao watatarajiwa kuyatumia katika jamii. Agnes Penda, KTN.
Mtazamaji, wajua kwamba ukiwa wewe ni mume ama mwanamke, jinsia yako inaweza geuka. Hii ni kutokana na taarifa kutoka eneo moja la Kitui linalotambulika kama Nzambani. Ni jiwe ambalo inadaiwa kwamba ukizunguka mara 7 basi jinsia yako wewe itabadilika. Mtazamaji, hebu tazama taarifa niliyokuandalia kutoka kaunti ya Kitui.
Miaka na mikaka iliyopita, siri ya ndani iliyowekwa na msichana Nzamba, kama wanavyosema wazee katika eneo hili la kaunti ya Kitui, si siri tena. Kwa mbali iliyokuwa siri sasa ni wazi kama mchana. Ajabu ni kuwa jiwe hili lina kichwa, miguu, makalio, mgongo na hata matiti, kwa mujibu wa wazee eneo hili. Karibu katika jiwe la Nzambani katika kaunti ya Kitui. Nilipofika hapa nilimpata mzee Kimanzi Mutunga. Ujasiri na nguvu alizonazo anapokwea ni dhihirisho kuwa kweli uzee umemtoka. Alitupa jadi ya urembo wa msichana huyu Nzamba.
Wasichana watatu walikuja kutafuta kuni saa jioni hapa, wakaendelea kutafuta kuni, wakaendelea kutafuta kuni, lakini mmoja kati yao akapata ile mawe ya kuswaka ile tumbako ya kienyeji ya mafua. Basi akashukangalia hiyo, akaona hiyo nini mawe ni mzuri sana, apelekee babu na nyanya waende wakitumia kuswaka nini tumbako. Akachukua akaweka kwa matiti hapa. Alisikia hapa kwa side hii imekuwa msito na ni kama anafinywa na kitu, kuingiza mkono akakuta ile mawe imeshikana na mwili kabisa kabisa. Akajaribu kutoa, akajaribu kutoa akiwa na nyamaza, lakini baadaye akaona hapana, hii mambo inaendelea kuwa kubwa.
Wazee husema hili ni jiwe mtu na kila siku linazidi kukua. Kihistoria hakuna mti uliomea eneo hili na kupita urefu wa jiwe lenyewe. Pia lilikuwa eneo la wazee kufanya maombi ya mvua enzi zile.
Alikuwa anakuja kuchinja mbuzi nyeusi, hiyo nyama wanakula bila chumvi, wakimaliza wanamwaga machakula yote ya kila aina, alafu kiteremka kufika pale chini mvua inanyesha.
Inaaminika ukizunguka jiwe hili mara 7, jinsia yako itageuka.
Ndio matiti yake ile ilianguka 1952. Wengi wanashindwa kuja kuzunguka hata hiyo mara saba nini. Lakini wale wanataka ninawapeleka na waonyesha round. Nasunguka tu mara moja na kuonyesha njia. Wewe ukitaka na kuambia uendelee.
Kwa hivyo unaamini ni kweli kwamba ukizunguka mara 7 utakuwa msichana?
Ninakubali.
Mimi ninaamini kuwa Mungu ndo aliumba hiyo jiwe akaiweka hapo.
Imewalazimu kuweka ngazi hii kuwarahisishia watu kupanda juu ya jiwe hili. Lakini hata kabla ya kuiweka ngazi hii, iliwabidi wazee kufanya tambiko kukwepa fimbo ya miungu.
Tulichinja ndume kubwa sana pale, ng'ombe nyeusi kubwa, watu wakalala hapa wakipiga kilumi na chakula na pombe ya kila aina.
Mara kwa mara wageni wanatembea katika jiwe hili, kuu zaidi likiwa ni kuthibitisha iwapo hadithi kuhusu jiwe hili ni za kweli.
Lakini nilijua tu hizo ni myth, maana sijaisikia mtu ameshazunguka akapita akagua mwanamke wala mwanaume.
Nasimama juu ya miguu yake msichana Nzamba, na upande wangu wa kushoto ni kwa kile pale ni kiuno chake. Upande wangu wa nyuma na kulia ni kwa kile ni kivuli chake ambacho kimesimama tisti kama vile jiwe lenyewe limesimama. Na watu wengi mara nyingi wanapotembea eneo hili ni kuwa wanaacha maandishi kwenye mawe kama ishara kwamba walikuwa eneo hili na kuyaweka kama kumbukumbu.
Kipanda huku juu wanafurahia. Na ni wageni wengi wanatoka kila mahali pembeni za Kenya na dunia mzima.
Iwapo ni tamaduni au hadithi hizi ni za kweli, jiwe la Nzambani katika kaunti ya Kitui litasalia kuwa kivutio kikubwa zaidi. Nicholas Wambua katika makala ya Tembea Kenya, eneo la Nzambani, kaunti ya Kitui.